Kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa mwaka huu, George Mbijima, amewaomba Watanzania wenye uwezo wa kuwekeza katika maeneo waliyotoka ili kutoa fursa za ajira kwa vijana na wanawake. Mwandishi wetu Nico Mwaibale kutoka Tabora ana taarifa zaidi.
Mbijima ametoa wito huo katika wilaya ya Igunga na Nzega mkoani Tabora baada ya kuweka mawe ya msingi katika hoteli za kisasa zinazojengwa na wafanyabiashara wazao wa wilaya hizo. Mwekezaji Zengo Kija, mkazi wa Igunga, anajenga hoteli ya kisasa ambayo hadi kukamilika kwake itagharimu zaidi ya shilingi milioni 700, wakati mwekezaji wa hoteli ya mjini Nzega kwa Jamiano anatarajia kutumia zaidi ya shilingi milioni 400.
Mradi huu utakapokamilika utanufaisha wananchi wengi kwa namna mbalimbali, ikiwa ni pamoja na kutoa ajira kwa vijana wapatao 21. Hivyo utasaidia serikali katika kupunguza tatizo la ajira nchini. Vilevile serikali itanufaika na kodi zitakazotokana na uendeshaji wa mradi huu.
Uwepo wa hoteli katika eneo hili la mji utasaidia kupata mahali salama pa kulala na huduma ya chakula kwa wageni na wenyeji. Fursa nyingine ni ajira kwa vijana.
Akizungumza na wananchi wa wilaya hizo baada ya kuweka mawe ya msingi ya miradi ya ujenzi wa hoteli hizo, kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa mwaka huu George Mbijima amewataka vijana na wanawake kutumia fursa hizo kujikwamua kiuchumi. Ni mimi Nico Mwaibale wa TBC.